Kwanza leo tulikuwa na kikao na balozi wa Korea, ambacho kikao hichi ni kikao muhimu sana. Waliomba tuweze kukutana ofisini kwangu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, na niwashukuru sana wenzetu wa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje walifanikisha kikao hichi, na leo tumeweza kukutana na balozi ya Korea na timu yake. Jambo kubwa katika kikao hichi ni kwamba wao wanatamani, kwa sababu maendeleo yalikuwepo Korea na kazi kubwa wanafanya Tanzania, na wao wanatamani sana katika mamlaka zetu za tawala za mikoa na serikali za mitaa, wanatamani na sisi twende kwa kasi kama ile ile ambayo kwao wamefanya katika miaka kadhaa iliyopita. Katika hili wamekusudia kwamba ikiwezekana kwa urafiki wetu tuliokuwa nao, na jambo hili ambapo kubwa wamefurahia sana chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, sasa kufanya maamuzi ya kufungua ubalozi kule nchini mwao Korea, kwa sababu walisema kwamba Tanzania wana ushirikiano, tuna ushirikiano mzuri sana pamoja na Korea, na kwanza ndio maana wamesaidia daraja la Malagarasi, sasa hivi wamesaidia ujenzi wa chuo kile chetu cha Mloganzila pale, ambacho tunajua ni chuo kikubwa sana, ni hospitali ambayo ni ya kisasa sana, na Mheshimiwa Rais alifanikiwa kuifungua rasmi hospitali ile. Sasa wametamani mashirikiano hayo yaendelee vizuri zaidi. Sasa katika hili, katika kikao chetu cha leo, hasa wamekusudia kutoa mafunzo kwa wakuu wa mikoa, na hasa wakuu wa mikoa na timu ya sekretariati za mikoa, na kuja chini katika wilaya zetu, halmashauri zetu, lakini hali kadhalika katika ofisi kuu ya TAMISEMI. Jambo hili wenyewe wameweka malengo kwanza ya kuhakikisha kwamba takriban ndani ya miaka mitatu watoe mafunzo kwa wakuu wa mikoa na wao viongozi wengine wapatao 45 kwa awamu tatu tofauti tofauti, kwa kuwapeleka kule Korea kwa kipindi kisichozidi siku 10 kupata mafunzo maalum ya jinsi gani uongozi, jinsi gani mikakati ya kuendeleza mapambano ya maendeleo kutoka ngazi za chini kupitia utaratibu wa D by D, lakini jinsi gani kama viongozi ambao wamepewa dhamana wanaweza wakashiriki katika swala zima la kuchagiza uchumi wa viwanda kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia. Kwa kikao chetu kilikuwa kikao kizuri sana, na balozi wa Korea na timu yake wamekusudia, wamesema kwamba katika mafunzo haya wanatamani kuyagharamia, watayagharamia wao wenyewe yote, na wanatamani kwamba wakuu wa mikoa basi watapata fursa kwenda awamu kwa awamu, itawasaidia sana katika mikoa yao kuweka mikakati mizuri ya maendeleo. Na hili wamesema wameandaa program maalum kwamba wataenda kujifunza licha masomo, mafunzo ya usimamizi wa fedha, mafunzo ya mipango, mafunzo ya mikakati, lakini mafunzo vile vile jinsi gani kama kuhamasisha swala zima la uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mazungumzo yetu yalikuwa ni mazuri sana, na wanataraji kwamba baada ya kwamba tukikubaliana kusainiana Memorandum of Understanding ambao katibu mkuu wangu na timu kutoka Korea ikisha sainiwa katika hilo, basi tutakosa mipango ya kupanga mikakati yetu jinsi gani tutafanya mafunzo haya yaweze kuendeshwa, na itaanza kwa sababu tumesema ni takriban watu wapatao 45 kwa kipindi cha watu 15 15 miaka mitatu. Itaweza kusaidia sana uendeshaji wa ofisi yangu katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, halmashauri zetu, lakini baadhi ya staff katika makao makuu. Kwa jambo hili hasa ni washukuru sana wenzetu wa mambo ya nje. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha jambo hili linafanikiwa la kukutanisha, lakini mwisho wa siku ni kwamba haya ni maslahi mapana kwa ajili ya nchi yetu, na hili mimi naamini kwamba jambo hili tuenda kulifanikisha, ule urafiki wetu utazidi kukomaa vizuri, na hili lazima tuwashukuru kwa sababu wenzetu Korea na sisi ni watu ambao tumekuwa marafiki wa muda mrefu, lakini marafiki ambao wale wanaojali hasa kuhakikisha kama urafiki huu jinsi gani unatupeleka katika swala la maendeleo. Na hili kwangu mimi nimefarijika sana, na imani yangu ni kwamba wale watu waliokuwa chini yangu ambao katika njia moja nyingine watapata fursa ya kwenda kupata mafunzo haya, basi wahakikishe wanayatendea haki mafunzo haya kwa maslahi mapana nchi yetu. Lakini mwisho wa siku ni kuweza kwamba kukizi kiu ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda, lakini kiu ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hili nawashukuru sana ndugu zetu wa Korea.